Nilipokuwa napita kusalimia kwenye meza, nikakuta meza za vyama vya ushirika au viongozi wa ushirika. Nikawaambia nitatafuta siku nizungumze na nyinyi. Kichwani kwangu nikiwa kuna machangamoto mengi ya vyama vya ushirika. Lakini baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa tume ya ushirika, kwa kichwa changu kimepata relief, baadhi ya machangamoto yamepungua. Lakini hata hivyo, mwenyekiti, nitatafuta siku tukae tuzungumze na ninyi. Na nilikuwa nawaambia ushirika unatakiwa uwe mtetezi na msimamizi wa haki ya mwana ushirika. Sio wewe uwe mbinyaji na mkandamizi wa haki ya mwana ushirika. Tuliokuwa tukiyasikia hayaleti picha nzuri. Chama cha ushirika kinachukua mazao ya vishirika vidogo vidogo huko, wanauza, lakini mauzo yanavyokwenda ndio hivyo tena. Kinachokwenda kwa vyama vidogo wanakijua wenyewe, kingi kinabakia mifukoni, si kwa chama cha ushirika, mifukoni kwa viongozi wa chama kikuu cha ushirika. Hii haileti afya wala si sawa. Nilikuwa nawaambia kudhulumu jasho la mkulima ni dhambi kubwa sana. Ni dhambi kubwa sana. Mkulima anajitahidi huko, analima na familia yake. Aya, amepata ruzuku sawa, hakupata ruzuku, alicho nacho anachukua, anapulizia, anaweka mbolea nini. Leo kavuna from nowhere, hukutoka jasho, unakwenda kubageni na wanunuzi, sijui kulaza tenda za ununuzi kucha, usiku ule mbadilishe bei, mumnongoneze mwingine, kuna bei hii weti ya hii. Hivi vitu hivi jamani, kiubinadamu tu, ndugu zangu wa viongozi wa ushirika, kiubinadamu tu, hebu kamfikirie mkulima na wewe unachokifanya kumdhulumu haki yake mkulima. Hayakuwa mambo mazuri sana, hayakuwa mazuri at all. Lakini leo kumebadilika, ndio hizi story tunazozisikia, bidhaa zinapanda bei. Wewe unajisikiaje raha? Mkulima kahangaika, kalima mbaazi yake, anakuja kuiuza eti kilo 200, jamani. Lakini ushirika ulivyobadilika, tukaiweka mbaazi kwenye stakabadhi ghalani, wana ushirika wakafanya kazi yao vizuri. Mbaazi leo ni bei gani? Ufuta leo ni bei gani? Kokoa leo ni bei gani? 30 kwa kilo. Tulikuwa tunauza 7,000 kwa kilo. Angalia gepe 7,000 mpaka 30. Huu ndio umuhimu wa ushirika, ukifanya kazi vizuri, ukisimamia haki ya wanachama wake. Hii ndio kazi ya ushirika. Kwa mimi hapa nipongeze waziri, najua mengi alikufika wakati unaleta haya mabadiliko. Mapigo yalikuwa mengi, kakwambia we nenda tu, ndio ukubwa. Hakuna ukubwa sio misukosuko, nenda tengeza vile unavyoona inafaa. Leo nimepita kwa viongozi wa vyama vya ushirika kule meza za nyuma, nikamkuta kiongozi kutoka Kagera anasema, mama asante, salute. Kahawa sasa bei yetu ni hii. Tumetoka huku, kahawa sasa bei ni hii. Nikamuuliza, ndugu yangu, unakumbuka mlipokuwa mkimshambulia waziri? Sasa mama, kutokujua yale yamepita, yale yamepita. Kwa hiyo Bashe, we samehe tu. Tunaambiwa tusamehe 7 mara 70, sio? Ili upate pepo ya Mungu. Kwa hiyo wasamehe, mradi unalolifanya ni jema, linakuza bei za mazao na kupunguza umaskini kwa wananchi, basi sisi tusonge mbele. Lakini nilikuwa natoa hiyo mifano, ndugu zangu wanaushirika, muone ile kinachonisumbua ndani ya moyo wangu, kubinya nguvu au jasho la mkulima. Sasa ushirika ukisimama vizuri, tumesikia maendeleo mazuri hapa. Vyama vya ushirika vinafungua viwanda sasa, ambao huko nyuma vilikuwepo. Huko nyuma vilikuwepo. Tukajiua sisi wenyewe. Kimepita nini hapo katikati? Vyama vikafa, viwanda vikafungwa, mambo hayakwenda, watu wakadhulumiana. Sasa ile ni lesson kubwa kwetu sasa hivi ndugu zangu. Ni lesson, mafunzo makubwa kwetu.
Hatutaki kurudi kule. Tunataka vyama vya ushirika vikisimama, vyama vya ushirika vya Tanzania visemwe duniani kote kwamba Tanzania kuna vyama vya ushirika vinamsimamia na kumtetea mwana ushirika. Na kwa uongozi mlionao kwenye tume, sina shaka mtafika. Kwa upande mwingine, ni vizuri vyama vya ushirika vikatambua kwamba ruzuku na za pembejeo zinazotolewa na serikali ni za mpito. Tumeamua kutoa ruzuku ya pembejeo, mbolea na mambo mengine ili kuwajengea msingi wakulima, kuwapunguzia gharama, kuwafanya walime kwa wingi, wavune. Papo hapo tunawatafutia bei nzuri ili wapate kipato ambacho baadaye, miaka miwili mitatu baadaye, wataweza kusimama wenyewe, wataweza kuingia kwenye kilimo biashara. Sasa hivi tunatoa ruzuku kwenye baadhi ya mazao, lakini mazao haya ambayo sasa hivi yanapata ruzuku, tunataka ifike pahali wakulima, vyama vya ushirika viweze kusimama vyenyewe, kununua mbolea zao, kununua pembejeo zao, kupeana ruzuku gani sijui, vyama vya ushirika vyo vimesimama, ili serikali sasa igeuke kwenye mazao ya aina nyingine, tukuze kilimo na nchi iende mbele. Kwa hiyo mna kazi hiyo ya kujua kwamba ruzuku hizi ni za mpito na ni vyema kuwatayarisha wakulima kuanzia sasa. Vyama vya ushirika vibebe mzigo huu, kwa sababu mengi tunayofanya serikali sasa hivi, kama tutasimama vizuri, kama vyama vya ushirika vitaimarishwa na kusimamia wakulima vizuri, haya mambo yanaweza yakafanywa na vyama vya ushirika, na yanafanyika na tunayaona yanafanyika. Kuna kipindi kimoja nilikwenda Shinyanga, akaja mwenyekiti wa chama cha ushirika Shinyanga ambaye sasa hivi ni mbunge Cherehani, akasema, "Mheshimiwa, sisi chama cha ushirika tumeomba kuagiza mbolea wenyewe kwa pesa yetu, tuagize tu, wizara itusaidie tuweze kuagiza mbolea yetu ije. Tumekwama mpaka sasa hivi." Kauliza wizara, kuna nini? Chama cha ushirika kinataka kuagiza mbolea, kuna nini? Si mwaruhusu? Sasa vyama vya aina hii viko vingi vinavyoweza kuagiza wenyewe mbolea au kununua. Kama sio kuagiza, sasa mbolea inazalishwa ndani, kununua mbolea wenyewe, kununua sijui viua nini, viuatilifu wenyewe, dawa za kupulizia wenyewe. Tujenge vyama vya ushirika vya aina hiyo ili tuweze kupunguza gharama serikalini. Tumekubali kubeba mzigo miaka mitatu hii mpaka minne ili kukujengeeni uwezo huo. Vyama vya ushirika mfanye kazi, wakulima wafanye kazi, mpate hapo mbele msimame wenyewe.